Bwana, kigongo chetu kinaanzia sini ya kwanza ikionyesha mfalme akiwa katika harakati ya kukimbia nyumba yake ya ufalme, na hii baada ya makamanda wake kuweza kumsaliti. Lakini mfalme alibakiwa na mlinzi mmoja ambaye alikuwa ni mpiganaji mmoja mkubwa sana. Mlinzi huyu anayekwenda kwa jina la Tayul aliweza kusimama katika upande wa mfalme na kumtetea, lakini hapa alivyopigana na huyu mlinzi mkuu katika nyumba ya kifalme kwa muda kadhaa, mfalme aliweza kutoka ndani na kuzuia pambano hili. Mfalme aliweza kumkabidhi Mr. Tayul kazi ya kuweza kumlinda mwanaye ambaye huyu alimwambia aweze kumtunza. Mr. Tayul tunamuona akikimbia na farasi kuelekea kusikojulikana. Hapa baada ya muda kadhaa kupita, tunaonyeshwa msituni baba mmoja akiwa akiwinda na mwanaye ambao walikuwa wanaishi mapolini. Hawa tunaona kabisa ni watu ambao ni wakulima au ni wawindaji, lakini baba huyu anaonekana alikuwa akisumbuliwa na macho, ambapo hapa alipelekwa kwa daktari ili aweze kumwangalia macho haya, na daktari huyu akamwambia binti wa huyu baba ambaye anakwenda kwa jina la Taoki ya kwamba aweze kumpatia baba huyu dawa kwa haraka, kwani akichelewa mzee huyu anaweza kuwa kipofu kabisa. Hivyo binti akamwambia baba yake inabidi waende mjini waweze kwenda kutafuta dawa, lakini mzee huyu alikataa na kumwambia kwamba hawezi kushuka kwenda mjini kutafuta dawa. Huyu monk ambaye alikuwa ni kama daktari aliweza kumwelekeza Mr. Oki aweze kwenda kwa mama mmoja mfanyabiashara mjini, kwani mama yule na baba huyu walikuwa wanadaiana. Hivyo Mr. Oki baada ya kumshawishi baba yake kwa kipindi kirefu aliweza kukubali na kuondoka na binti yake kuelekea mjini. Lakini kabla hawajafika kwa binti huyu, waliweza kukutana na hali ambayo iliwashtua sana, hali ambayo Wajapani walikuwa wakitawala na kunyanyasa wananchi wa Josoni ambao walikuwa wanawachukua kwa lazima kwenda kuwauza utumwani. Miss Taoki iliweza kumuuma japo alikuwa ni binti mdogo, lakini baba alimkataza asiweze kufanya chochote, na Mr. Tayul akiwa anashuhudia, waliweza kuondoka mpaka kuelekea katika nyumba ya yule mama, ambapo walipofika katika ile nyumba ya yule mama, yule mama aliweza kumwambia Miss Taoki ya kwamba kama yule manki ameweza kumwagiza basi atakuwa akakosea, kwani yeye wanadaiana na yule manki na sio mtoto huyu. Hivyo waliondoka pasipo kupata dawa. Lakini upande wa pili tunamwona bwana mmoja kiongozi wa serikali ambaye alikuja kuweza kuonana na moja kati ya mtu aliyetoka katika falme za Uchina. Huyu mtu huyu alikuja katika nchi ya Josoni ili waweze kufanya biashara. Basi mtu huyu walivyokuja kuonana, kabla maongezi yanaendelea, tunamuona mtaalamu mmoja anaingia anayekwenda kwa jina la Gurutai. Huyu kamanda Gurutai baada ya kumaliza kikao na yule mmoja kati ya mfanyakazi wa serikali ya mfalme, aliweza kukutana na yule dada ambaye alikuwa ni mmiliki wa hoteli ili aweze kumshawishi pindi atakaponunua watumwa waweze kukaa kwa huyu dada waweze kushirikiana, lakini dada huyu alikataa, na pindi alipokataa huyu bwana akamwekea kinyongo dada huyu. Mr. Tayul na mwanaye safari iliwapeleka mpaka katika mgahawa mmoja huko mlimani, ambako huku walikutana na mama mmoja ambaye huwa ana Huyu alikuwa ni Tayul. Na binti naye alishangazwa, kwani hakujua kabisa kama baba yake ana uwezo wa kutumia jambia kama vile. Lakini baba yule alipofika nyumbani ilibidi amsimulie yule binti ya kwamba yeye alikuwa ni bodyguard tu katika jumba la kifalme, na hivyo yeye sio baba yake mzazi, ya kwamba yeye ni mtoto wa mfalme. Yaani huyu bwana alimwambia huyu binti ya kuwa yeye alipewa tu kazi ya kumlea. Lakini binti huyu japokuwa aliambiwa vile, bado alikuwa na moyo wa kuhitaji kumsaidia baba yake aweze kupona. Na ndipo ile ahadi waliokuwa wameipanga yeye na yule dada wa hoteli iliweza kutimia, ambapo yule dada alimchukua yule binti na kumpeleka katika ile nyumba ya yule mfanyakazi wa serikali. Basi vijana wa Gurutai walivyorudi kwa Gurutai na kumwambia kuwa wamepokea kifinyo kutoka kwa Mr. Tayul, basi Mr. Gurutai akaamua kutuma maninja ili waweze kumvamia Mr. Tayul na kuweza kumuua. Lakini Mr. Tayul pindi alipokuwa anaelekea mlimani kwenye makazi yake ya kila siku, huko aliweza kukutana na maninja hao, na pindi walipomvamia aliweza kuwakalisha kwa muda wa dakika 0 tu. Na baada ya tukio hili, hii ilimpa wasiwasi na kumfikiria kuwa binti yake Taoki atakuwa kwenye hatari. Na hapa ndiyo mwanaume mnyama anachukua jambia kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa kupita, kuingia mzigoni tena kupambana na maharamia hawa. Basi Mr. Tayul anaelekea mjini kule ambako alikoelekea mwanaye Taoki. Na huku Taoki alipokuwa katika nyumba ya huyu mzee, iliweza kuvamiwa na Majapani haya, ambapo yalipofika hapo yalikuwa anahitaji amchukue mtoto wa huyu mzee. Lakini huyu mzee alichokuwa akifanya, yule mtoto Taoki ambaye ni mtoto wa Tayul ndiye aliyekuwa kamswitch, yani kamvalisha nguo aonekane kama mwanaye. Lakini vijana wa Gurutai walivyomuona yule binti walijua kuwa huyu ni binti wa yule mzee ambaye anasumbuliwa na macho aliyowachezeshea kifinyo wakati wa mchana. Hivyo wakamwambia Gurutai kuwa huyu mtoto sio wa huyu mzee. Hivyo walivyofanya vile, waliweza kuwachukua watoto wote wawili. Lakini upande wa pili, huyu mama ambaye ni mmiliki wa hoteli alikuwa anapokea kifinyo kikali kutoka kwa mmoja kati ya kijana wa Gurutai. Kijana huyu alikuwa anamchezesha kifinyo, lakini kabla hajaendelea, mtaalamu wetu aliingia Mr. Tayul na kuweza kumtuliza kwa dakika kadhaa tu. Na baada ya kumtuliza, aliweza kumuuliza huyu mama kuwa mwanaye yuko wapi. Na huyu mama alivyoulizwa vile, aliweza kumuongoza Mr. Tayul mpaka kwa yule mzee ambako alimpeleka binti yake. Na walipofika pale walikuta tayari nyumba imeshavamiwa na binti yake hayupo. Lakini yule dada akamwambia Mr. Tayul ya kwamba mimi nilipewa tu kazi na huyu afisa wa serikali niweze kutafuta binti, na hivyo sielewi chochote ni kipi kinachoendelea. Lakini huyu Mr. Tayul kwa kuwa alikuwa ni mmoja kati ya mfanyakazi wa serikali hapo zamani, alikuwa anaelewa nyakati zote za maharamia. Hivyo akamuuliza huyu binti ambaye alikuwa ni mmiliki wa hoteli ya kwamba wapiga jambia wanakusanyika wapi katika mji ule. Alivyomwambia Mr. Tayul, safari ikampeleka mpaka kwa wacheza kamari ambao hawa walikuwa ni masenari, yani askari wauaji wa kukodiwa. Alipofika pale aliweza kuangamiza, na kabla ya kumuua mtu wa mwisho aliweza kunyoosha maelezo na kumwelekeza kule ambako watumwa wanakopelekwa. Mr. Tayul aliweza kujiongoza mpaka alipofika kule. Alipofika kule alichezesha kichapo kambi nzima na kutafuta binti yake, lakini wale watumwa wakamwambia kwamba alikuwepo kwa muda ule, lakini sasa hawaelewi sehemu alipoelekea. Basi Mr. Gurutai na mmoja kati ya mfanyakazi wake waliweza kudiscuss na kuelewana kwamba pindi jua litakapochomoza kesho yake, basi wataweza kuondoka na watumwa wale na kuelekea katika nchi ya Uchina. Upande wa pili, huyu afisa wa serikali hakukubali kabisa mwanaye aweze kuchukuliwa, hivyo akaenda kuomba jeshi la mfalme ili liweze kwenda kumsaidia kumkomboa binti yake. Na baada ya kufanya vile, alienda katika kambi ya Mr. Gurutai, na alipofika pale aliweza kukuta jeshi la Gurutai na vijana wake wawili, ambapo jeshi hili la mfalme liliweza kuuliwa kwa kutumia bunduki. Lakini hapo hapo kabla tukio hilo halijaisha vizuri, tunamuona mmoja kati ya mfanyakazi kwenye jeshi la Mr. Gurutai akimleta mtaalamu wetu Tayul taratibu katika kambi hii, na pindi alipofika hapa, jeshi kubwa lililokuwepo hapa na bunduki Aliweza kulichezeshea kichapo kwa muda wa dakika 0 tu na lote likalala chini. Lakini kabla hajajikoki vizuri, lilikuja kundi la maninja ambalo nalo ilikuwa ni kama vile chai na mkate wa asubuhi kwake, ambapo aliongezea tu Blue Band na kupokea mdomoni na kazi ikawa imeisha. Mr. Tayul baada ya tukio hili aliweza kuishiwa nguvu na kuanguka chini, ambako mzee huyu aliweza kumuomba Mr. Tayul aweze kumsaidia kwenda kumkomboa binti yake, lakini alikataa. Basi Mr. Tayul alivyodondoka, yule binti mmiliki wa hoteli aliweza kumchukua na kumpeleka kwake na kuweza kumhudumia, kumtibia baadhi ya majeraha, lakini pia kumsaidia kumpa dawa ya macho ili aweze kuona. Na baada ya hapo, asubuhi kabla kujapambazuka vizuri, Mr. Tayul alichukua farasi na kuelekea pembezoni katika ufuko wa bahari, ambako huko alikuwa anakwenda kwa ajili ya kumkomboa mwanaye Taoki. Alipofika kule, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni yule mkuu wa ulinzi katika jumba la kifalme, ambapo alipofika pale mahasimu hao wawili watoka muda mrefu na waliweza kukutana, na pindi walivyokutana, e bwana, mkono ulitembea, lakini huyu mkuu wa ulinzi hakuweza kufua dafu kwa Mr. Tayul, kwani kiwango chake kilikuwa kimeongezeka maradufu. Na baada ya tukio hili, huyu mkuu wa ulinzi katika jumba la kifalme aliweza kuuliwa na Mr. Gulutai. Na baada ya tukio hili, Mr. Gulutai kwa kuwa alikuwa na yeye anapenda sana majambia, akamchukua Mr. Tayul mpaka katika ulingo na kumwambia ya kwamba akiweza kumpiga basi anaweza akamwachia binti yake. Na hapo ndio kimbembe mwanangu.